Ndoa ya Violet na Manyanya ipo hatiani kwenda kuvunjika, na msababishi mkuu ni Violet yeye mwenyewe. Kutokana na yeye kutokumsikiliza Manyanya kwa kile ambacho aliambiwa akifanye, basi anakwenda kuivunja ndoa yake yeye mwenyewe. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba ndoa ya Violet ipo hatiani kwenda kuvunjika, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Halafu mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kuzungumza na wewe kuhusiana na ndoa ya Violet pamoja na Manyanya. Tunachofahamu ni kwamba Manyanya ni mwanaume fulani hivi mwenye akili nyingi sana, tekniki nyingi ambazo amekuwa akizitumia katika maisha yake na mara zote amekuwa anafaulu katika tekniki hizo. Lakini kwa raundi hii, hii tekniki aliyotumia kumwambia Violet kwamba aweze kubadilisha namba yake ya simu, asitoke nje, asizurule, asimkaribishe mtu pale ndani. Yeye alikuwa akisingizia kwamba kuna mambo ya kikazi ambayo yanaendelea, na tunafahamu kabisa kwamba Manyanya ni mwanasheria. Sasa kwa kazi ambazo Manyanya anaweza kuzifanya, basi anadili na siri za watu wakubwa, lakini pia siri za watu wazito sana. Kwa kile ambacho Manyanya aliweza kukisema, basi alikuwa yuko sahihi kutokana na ile kazi ambayo anaifanya. Lakini alikuwa anasema hivyo ili kusudi tu kuhakikisha kwamba anamficha mke wake Violet asiweze kufahamu kuhusiana na huyu Matrida, lakini pia kuhusiana na ujauzito wake, kwa sababu alikuwa ameshaamini kabisa kwamba Kathy kutokana na wivu, lakini pia kutokana na hasira alizonazo kwa Manyanya, basi kuna uwezekano atakuja kuiharibu ndoa ya Violet. Na muda huo akaamua kumwambia Violet kwamba aweze kukaa ndani, asifanye nini, abadilishe namba ya simu, asizurule sana, asiongee na watu ovyo. Yote hayo ilikuwa ni kusudi tu kuhakikisha kwamba anamficha Violet ili kusudi asiweze kufahamu ukweli wowote ule kuhusiana na Matrida. Sasa Violet yeye kwa sababu si mtu wa kusikia, lakini pia aliamua kukaza shingo na akaamua kwenda kumfungulia Catherine ambaye yeye aliamini ni msusi wake tu, anaweza kana jambo la msingi la kuongea. Alikuwa hafahamu kabisa kwamba huyo ndiye ambaye anakuja kuiua ndoa yake yeye mwenyewe. Na raundi hii laiti kama Manyanya asipoweza kulisolve hili jambo, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Violet anakwenda kuachwa kwa sababu amekosa hekima, lakini pia amekosa nidhamu. Amekuwa ni mtu ambaye hamheshimu mume wake kutokana na kile kitu ambacho mume wake amekuwa akimweleza. Sasa Manyanya njia ambayo ataitumia ni kwamba akishindwa kulitatua hili jambo atakwenda tu kumwambia Violet, kwa sababu wewe umekuwa ni mwanamke ambaye hunisikilizi kwa kile ambacho ninakisema, ninajaribu kukwambia kitu fulani fulani, lakini wewe umekiuka mawazo yangu, ina maana hauniheshimu. Kwa mwanamke ambaye hawezi kumheshimu mume wake, ni dhahiri kabisa kwamba mwanamke huyo hana heshima, lakini pia hafai kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo kigezo hicho kitaweza kuwa ni kigezo cha Manyanya kwenda kumwacha Violet, na Violet atajikuta amepoteza kote. Ukweli ameupata umemuumiza, lakini pia Manyanya atakuwa amemkosa. Na yote haya aliweza kuwasababisha yeye mwenyewe kwa kuweza kumkaribisha yule Catherine pale nyumbani. Lakini pia Manyanya, mimi naamini kabisa kwamba kutokana na akili zake nyingi, lakini pia kutokana na mbinu zake nyingi ambazo mara nyingi sana amekuwa akizitumia kwa mke wake Violet, najua kabisa hili nalo anakwenda kulishinda. Lazima kuna mbinu ambayo Manyanya ataweza kuitumia baada ya kufahamu kabisa kwamba Violet ameufahamu ukweli wa Matrida, japo hafahamu kama ana ujauzito, basi anaweza akatumia njia yoyote ile kuhakikisha kwamba anamwambia huyo mtu ambaye wewe alikuja akakwambia kwamba mimi nilikuwa ninamtaka, mara mimi nimerudiana na huyo mke wangu, I mean mchepuko wangu mara ya kwanza, basi ni mwanamke ambaye mimi ananitaka sana. Lakini pia Manyanya anaweza akatumia mbinu ambayo akamwaminisha Violet kwa kumtaka Catherine aje sehemu fulani ili kusudi aonyeshe ni kwa namna gani na kwa jinsi gani ambayo Kathy anamtaka zaidi Manyanya. Ndipo ambapo Violet ataweza kuamini kwamba kumbe Manyanya hamtaki Catherine, ila Catherine ndiye ambaye anamtaka Manyanya. Lakini pia Manyanya anaweza akatumia mbinu fulani kwa kumwambia kwamba sasa kama unavyoona kwamba huyu mwanamke mimi ananitaka sana, lakini wewe ukijitia kwamba ni mtu wa kufuatilia sana, lakini pia ukijitia kumsikiliza, ina maana mimi nitakuacha wewe na huo mchepuko mimi sijarudiana naye na huyu mwanamke ananitaka. Kwa hiyo ina maana wewe utatoka katika kiti chako na nafasi yako ya kuwa mke, huyu ataingia katika nafasi yako. Kwa hiyo umeambiwa maneno ambayo wewe yanakuwa yanakufunga wewe mwenyewe, ni kwamba unajiumiza mwenyewe, unajikata katika mwili wako na maumivu yanasababishwa na wewe mwenyewe. Violet akiwa ni mtu wa kumuelewa sana Manyanya, lakini pia Manyanya akiamua kutumia mbinu nzuri, jambo lao litakwenda kupata suluhu muda sio mrefu na mambo Yataendelea kuwa sawa. Lakini laiti kama Manyanya akikasirika sana baada ya kusikia kwamba Violet anajua siri zake zote, basi hili jambo naona kabisa kwamba ndoa ya Violet na Manyanya inakwenda kuwa matatani zaidi. Sasa ukiwa kama ni mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya Dunia na unaipenda sana na unatamani episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gadi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.